Muda mfupi baada ya tetesi kusambaa mitandaoni kuwa star grade number 1 kunako Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, ana mpango kuoa wake watatu, ambapo umeibua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Hivi karibuni Diamond Platnumz alitikisa kila kona na wimbo wa Yope Remix akiwa ameshirikishwa na msanii kutoka DRC Congo Innoss'B. Alikaliwa akisema licha ya kuwa na mpenzi ambaye ni mtangazaji wa radio mwenye uraia wa nchini Kenya, Tanasha Donna, matumaini yake ni kuoa wanawake wawili au watatu hapo mbele. Star huyo ambaye ni mmiliki wa lebo ya WCB aliwahi pia kuulizwa kuhusu kuonekana katika picha akiwa na urembo mbalimbali kwenye hoteli mara kwa mara, kusema kama ifuatavyo: sio kwamba napiga picha na urembo wa mjini hotelini mara kwa mara. Simba ukimuona ana ubora mkubwa, anaweza kuwa na wake wawili au watatu, lakini linapokuja suala la kumgusa tu umekwisha. Kauli hiyo iliibua mjadala mkubwa ndani na nje ya mitandao, ambapo kila mmoja amekuwa akisema lake. Diamond hapaswi kusema hivyo wakati tunajua ametulia na mpenzi wake Tanasha. Alichangia mdau wa kwanza. Mdau wa pili akachangia, ninavyojua mimi Diamond ashindwi kufanya kweli, japo ameongea kama masiala lakini hanamaanisha. Kama aliweza kuwa na Zari ambaye alizaa naye watoto wawili kipindi hicho hicho, kumbe alikuwa akitoka na Mobetto na kuzaa naye mtoto. Hilo alishindikani, alikomenti mdau wa pili. Mdau wa tatu akakomenti, kama namuona Mobetto vile akichekelea kwa jino la mwisho, nani asiyependa kuwa mke wa pili kwa mfano? Alikomenti mdau wa tatu. Diamond Platnumz kabla ya kuwa na Tanasha alishawahi kuwa katika uhusiano na mwanamama mjasiriamali wa Uganda Zari the Boss Lady na kubarikiwa kuwa na watoto wawili, yani Prince Nillan pamoja na Tiffah. Alishawahi pia kukatika uhusiano na mwanamitindo Hamisa Mobetto na kuzaa naye mtoto mmoja Dylan, huku wengine akiwapitia juu kwa juu bila kupata watoto. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.